Jambo wasikilizaji wa KRT Media, mimi ni mchungaji Ron Swai. Nawakaribisha moja kwa moja kutoka hapa ofisini kwangu na tunaendelea na somo. Leo somo letu linapatikana katika Injili ya Marko sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 9. Tafadhali.
Akaanza kufundisha tena kando ya bahari. Wakamkusanyikia mkutano mkubwa mno, hata yeye akapanda chomboni, akakaa baharini. Mkutano wote ulikuwako juu ya nchi kavu kando ya bahari. Akawafundisha mambo mengi kwa mifano, akawaambia katika mafundisho yake, sikilizeni, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Ikawa alipokuwa akipanda, mbegu nyingine ilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila. Nyingine ikaanguka penye mwamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota kwa kuwa na udongo haba. Hata jua lilipozuka iliungua, na kwa kuwa haina mizizi ikanyauka. Nyingine ikakauka penye miiba, ile miiba ikamea ikaisonga isizae matunda. Nyingine ikaanguka penye udongo ulio mzuri, zikazaa matunda, zikamea na kukua na kuzaa, moja 30, moja 60 na moja 100. Akasema, aliye na masikio ya kusikia na asikie. Na naye alipokuwa peke yake, wale watu waliomzunguka na wale thenashara walimuuliza habari za ile mifano.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru sana kwa sababu siku hii ya leo umetupa nafasi ya pekee ya kulisikia neno lako. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo ulibarikie neno lako. Jaza ufahamu wetu na masomo haya tunayojifunza ili yakalete mazao tarajiwa kwa wasikilizaji wangu. Watu wako watiwe nguvu na KR Media iendelee mbele. Ninakushukuru kwamba upo hapa na unatusikia katika jina la Yesu. Amen. Wasikilizaji, somo tunalolisoma au tunalojifunza leo tarehe 7 Ijumaa mwaka 2026 ni la ajabu. Tunajifunza juu ya mpanzi na juu ya Bwana Yesu. Nianze kukukumbusha Bwana Yesu zamani za wakati wa uhai wake, akianza huduma yake. Injili ya Marko inatupeleka moja kwa moja Yesu akiwa active katika kazi. Haituambii alizaliwa lini, haituambii siku zake alikuwa kuwaje. Inaanza kutuambia Bwana Yesu amepanda mlimani alfajiri na mapema, anajifunza. Na hapa katika mlango wa 4 neno la Mungu linatuambia siku ile, zamani hizo akiwa hai, anafanana na mimi na wewe, akionekana mtu aliyeko duniani, mwanadamu aliyepata umashuhuri wa haraka haraka, anakusanya watu wengi kando kando ya bahari, anawafundisha somo, anawaambia somo la mpanzi. Mpanzi alitoka kupanda. Kazi ya mpanzi ilikuwa ni kutawanya mbegu mashambani. Kazi yetu leo ya mtu aliye mkulima, kuna wakati wa kupanda, na wakati anapopanda mbegu zake anajifunza kuzungumza na wale wanaomsikiliza. Msikilizaji wangu, huyu alikuwa Bwana Yesu. Alikuwa anazungumza jinsi ambavyo mbegu zilipandwa zamani na kazi ya mpanzi ilivyokuwa ya pekee. Ninaomba niwakumbushe, Bwana Yesu alikuwa anazungumza na wanadamu wa kawaida kama mimi na wewe. Siku ile walimkusanyikia makusanyiko makubwa, watu wengi waliotaka kujua. Na Bwana Yesu anafundisha somo, watu hawa wanataka kujua nabii huyu wa Galilaya atazungumza nini? Na Yesu anawaambia, mpanzi alitoka kupanda.
Nimekuambia mpanzi ni mtumishi anayetoa wakati wake kwenda kupanda mbegu. Na Yesu anasema baadhi ya zile mbegu zilipokuwa zinapandwa, zingine zilianguka barabarani, ndege wakaja wakaziokota wakazila wakaondoka. Nyingine zilianguka miibani, mvua ilivyonyesha zikaota, lakini hazikusurvive, maana zilizongwa, zilikabwa na miiba na uwezo wa kuendelea kuzaa usipatikane. Zingine zilianguka kwenye miamba. Msikilizaji, neno linatufundisha tunapokuwa tunasikiliza, Mungu naye ni mpanzi mkuu, amelituma neno lake. Neno lake kwetu wasikilizaji linakuja na kuingia katika maisha yetu, linadai mazao. Kila neno alilokuwa analitoa Bwana Yesu Kristo lilidai lizae. Tuna shughuli nyingi, tunasongwa na majaribu ya aina mbalimbali, lakini hapa Yesu anasema mbegu zingine zilianguka katika udongo mzuri. Bwana sifiwe. Udongo huu, msikilizaji wangu mpenzi, ni udongo uliokuwa mzuri, uliokuwa mahali penye rutuba, uliokuwa na mahali sahihi ambapo mbegu zisingesongwa, palizi lingefanyika na mbegu zile zingezaa. Leo naomba nikuhakikishie, Yesu anatuita. Yesu anatuita. Yesu anapotuita, tukumbuke zamani hizo makutano mengi, watu wengi mno walikuwa wamemfuata, hata akashindwa kukaa katika nchi kavu. Alienda zake baharini, alichukua mashua akawa anafundisha kutoka baharini. Somo hili anatuambia mpanzi alitoka akapanda mbegu. Mbegu zile zilizoanguka katika udongo mzuri zilimea, palizi lilifanyika na baadaye zikazaa mazao. Bwana Yesu anatuambia mbegu zile moja ikazaa 30, nyingine ikazaa 60 na nyingine 100. Mimi naomba siku ya leo nikuhakikishie neno la Mungu linatoka, linakwenda, linaingia ndani ya mioyo yetu. Naomba utafakari, neno la Mungu linazaa, neno la Mungu linapata matarajio ya vile vitu tunavyovifanya. Kama tunapokea neno, tunabakia wenyewe, wala mbegu hazizaliwi, hatutakuwa na mazao ya kujivunia. Lakini kila mtu aliyeitwa na Mungu anatarajiwa azae matunda. Kama neno la Mungu linakuja kwetu leo, laongea na sisi, kama lina maonyo, Mungu anatarajia maonyo yatendeke na toba ifanyike, mazao yapatikane. Na kutia moyo mtu wa KRFM, mfuatilie maneno yetu. KR Media, fuatilieni maneno ya Mungu yanavyosema. Kama tukikubali, tutakula mema ya nchi. Mungu ametuambia tunaweza tukijitahidi tukazaa mazao. Wakati mwingi tunakosea sisi, tunakuwa ni watu ambao tumekwenda kanisani kama unavyonisikiliza, tunapiga ukelele wa kuhubiri Injili. Inawezekana neno letu lisiwe la maana wakati huo tunapolizungumza, lakini ukumbuke ni sawa na mbegu imeenda kupandwa, lazima itaota. Kuna wakati wa kutarajia mazao mengi ya kimungu, lile neno lizae. Mungu anapokuja kuzungumza nasi, kama hapa Bwana Yesu anahubiri na neno lake linasema mbegu zile zitazaa, mbegu zile zitaanguka katika udongo mzuri, mbegu zile zitatusababishia tuone matokeo. Na kutia moyo, liangalie neno la Mungu, litarajie matarajio makubwa ya kuzaa, mazao yake yapate kuwa ya ajabu. Mungu atakusaidia, Mungu atakuwezesha. Nami ninapokaribia kumaliza, nataka nizungumze na wewe kidogo. Je, unaposikia neno la Mungu, unafungua moyo wako na mawazo yako na akili zako ili kulihifadhi neno la Mungu? Je, Kristo anapobisha mlangoni, Na wewe unafungua moyo wako. Tujifanye tuko kwenye mkutano huo mkubwa aliyokuwepo Yesu. Watu wako baharini, wako kando kando ya bahari, wanamsikiliza kutoka katika ziwa la Galilaya, na yeye anahubiri. Mpanzi alitoka kupanda mbegu, alipokuwa akipanda zingine, wewe za kwako zitakuwa zipi? Je, wewe ni yule ambaye udongo wako utasababisha mbegu za Yesu Kristo ziangukie mahali pazuri, au zitaangukia mibani au mwenye mwamba, mahali ambapo jua likija, mbegu iliyopandwa kwenye mwamba haisurvive muda mrefu, haiwi na muda wa kutosha. Ninakuombea, ninakuombea kwa Mungu. Bwana Yesu anakutaka, anaagiza neno lake, anatuagiza leo na sisi tunakuagiza. Embu tafakari neno hili unapokwenda nyumbani, tafakari neno hili unapokuwa ofisini, tafakari neno hili unapokuwa katika shughuli zako. Soma tena Marko mlango wa 4 mstari wa 1 hadi wa 9. Mbegu zetu zinazaa. Yesu anasema mwenye masikio na asikie. Mimi ninakubariki. Naomba neno la Mungu liendelee kuwa na nguvu, neno la Mungu liendelee kuwa na nafasi, neno la Mungu liendelee kuwa linalokuwa, lifananishwe na lililoanguka penye udongo mzuri. Na neema ya Mungu na ya Bwana wetu Yesu Kristo itakuwa pamoja nawe na itakuwa kuhifadhi na kubariki. Nakupenda sana. Neema ya Mungu ikutunze hadi tutakapoonana wakati mwingine. Mungu akubariki. Tumbariki Mungu na tuende nyumbani salama. Naomba nimalizie. Baba yangu wa mbinguni, asante kwa neno lako. Asante kwa maneno ya uzima. Asante kwa maneno tuliyoyaachia kwenda kwa wasikilizaji wetu mahali mbalimbali. Asante kwa kuwa neno hili litakuwa neno la uzima na la afya litakalotufanikisha sisi sote, maana mbegu zilizopandwa zitazaa hatimaye, moja 100, moja 60, moja 30. Na hilo ndilo neno la Bwana. Kwaherini.